Mheshimiwa, makamu mheshimiwa, waziri mheshimiwa, naibu mheshimiwa, spika mheshimiwa, katibu mheshimiwa. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa? Mimi mkatamiwa, hivi si mheshimiwa? Kutwa na katwa na miwa, pesa kichele napewa, na hao waheshimiwa kila kitu wanapewa. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa? Hakimu mheshimiwa, wakili mheshimiwa, wada mheshimiwa, afande mheshimiwa, diwani mheshimiwa, balozi mheshimiwa. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa? Mhudumu ofisini siiti mheshimiwa, mpika chai shuleni siiti mheshimiwa, msafisha choo siiti mheshimiwa. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa?
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Padri mheshimiwa, shehe ni mheshimiwa, mbunge mheshimiwa, mjumbe mheshimiwa, tajiri mheshimiwa, fukara alaumiwa. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa? Mimi nalima shambani si tu mheshimiwa, navuta mkokoteni si tu mheshimiwa, nesi hospitalini si tu mheshimiwa. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa?
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Huyu mkuu wa shule aitwa mheshimiwa, rafiki Badi Bakule haitwi mheshimiwa, bwana kaka kando kule, wewe ni mheshimiwa. Hilo linanichanganya, nani mheshimiwa? Mgonjwa hospitalini haitwi mheshimiwa, mwenye nzuri yake hali haitwi mheshimiwa, mwenye kuchunga fahari haitwi mheshimiwa. Mambo mnayaharibu eti ni waheshimiwa, mnajitia mabubu, maswali mkitupiwa, matatizo ya tusibu, porojo zenu twalewa. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa? Konisaga na shangaa, wapi tunaelekea? Neno ndugu lapotea, gizani latokomea, hakika tulizoea, udugu liliulea. Hili linanichanganya, nani ni mheshimiwa? Sasa ninamalizia, neno hilo silipendi sana, laleta udhia, latuletea makundi, usawa utapotea, sawa na njiwa na bundi. Hilo linanichanganya, nani ni mheshimiwa?
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa hakika msikilizaji wangu, umelisikiliza vizuri na kulitafakari shairi hilo.
I went to a party the other night. They said it's gonna be right there. But when we were at the party, I was disappointed. All we could hear there was the tragedy. All we could hear there was the shooby-doo. And the music they played there was not good for a Rasta man, was not good for any gentleman. And now
I'm going back to my roots, yeah. Reggae
Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Mtunzi wa shairi hili kwa hakika ni miongoni mwa wajamaa waliowahi kusikia matumizi ya neno ndugu kabla ya matumizi ya neno mheshimiwa kushika hatamu nchini Tanzania, na ndiyo maana alimtungia rafiki yake Konisaga Mwafongo shairi hili lenye swali na akaukata mzizi wa fitna kwa kulitaja neno ndugu ambalo lilitoa heshima kwa kila mmoja wetu. Swali langu la leo, je, ndugu ni nani? Ndugu hasa ni mtu anayechanga na mwingine mzazi mmojawapo, lakini pia anayechanga naye babu, bibi au asili moja. Kwa mfano, mama mzazi ni ndugu kwa wanawe. Kwa kawaida uwepo wa ndugu katika maisha ya binadamu unasaidia kukua vizuri, ingawa pengine unaweza ukasababisha matatizo. Katika Kiswahili, ndugu wa kiume anaitwa kaka, hasa kama ni mkubwa kuliko mhusika. Hapo mara nyingi anakubalika kuwa na haki ya pekee na majukumu kwa wadogo wake na dada zake. Neno ndugu hutumiwa pia kwa watu wasiochanga ukoo. Inaweza kutaja pia marafiki wakubwa au watu wanaoshirikiana katika shughuli za dini au siasa. Kwa mfano, Wakristo mara nyingi huitana ndugu katika imani kutokana na lugha iliyotumiwa katika maandiko ya Agano Jipya. Vile vile wanachama wa vyama mbalimbali huitana ndugu. Hata katika kuondoa kuwadunisha wengineo, ni vizuri matumizi ya neno ndugu kuliko matumizi ya neno mheshimiwa. Profesa Ibrahim Kaduma ambaye leo hii ni marehemu ni miongoni mwa wasomi wa kwanza kwanza wa Tanganyika huru ambaye amewahi kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania katika serikali ya Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hakika MwAnA kWeTu alikuwa akimuita Mzee Kaduma kama mzee wa ahadi za Mwanatano, ambapo kila mara alipopewa nafasi kuongea katika hadhara alikuwa akizitaja ahadi hizo za Mwanatano moja baada ya nyingine. Ahadi kifungua mimba ya tano inasema maneno haya: binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Katika ahadi hiyo neno ndugu limetumika katika siasa.
Oh mami, najifuta machozi, siamini macho yangu. Oh mama Gloria, yeah. Hivi unayosema ni kweli mama, hivi unayosema ni kweli mama, yeah. Hivi unayosema ni kweli mama, hivi unayosema ni kweli mama. Niliuza nyumba Gloria, niliuza nyumba Gloria, sababu yako wewe Gloria. Hivi unayosema ni kweli mama, hivi unayosema ni kweli mama, oh mama. Unadai talaka hata kesi haijakwisha mama Gloria.
Hapa neno ndugu limetumika katika siasa. Mifano mingine ya neno ndugu katika mitazamo ya ujamaa na kujitegemea ni ndugu Mkapa alihutubia mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ndugu Kaduma alisoma ahadi za Mwanatano. Ndugu Sofia Kawawa aliwahimiza kina mama kujitokeza kugombea nafasi za uongozi. Ndugu Kikwete alishangiliwa sana na umati wa wana CCM. Ndugu Nyerere alialikwa katika mkutano huo kama mgeni rasmi. Ndugu Anna Abdalla aliwahi kushiriki mashindano ya urembo. Ndugu Ali Hassan Mwinyi alifungua mkutano wetu. Ndugu Grace Maina ndiye mhudumu wetu. Ndugu Martin Shigela ndiye mkuu wetu wa mkoa wa Geita. Ndugu Hamisi Kilindo ndiye mlinzi wetu wa zamu. Ndugu Suleiman Selela ndiye naibu katibu mkuu wetu. Ndugu Michael Makwega ndiye diwani wetu wa kata ya Mbagala. Ndugu Antipas Mgungusi ndiye mbunge wetu wa jimbo la Malinyi. Ukitazama majina hayo yaliyotumiwa katika sentensi hizo na ukirejea beti zote za shairi aliyoandikiwa Konisaga Mwafongo, utabaini neno mheshimiwa lina kasoro na linawabagua baadhi ya watu katika sentensi za MwAnA kWeTu. Mathalan, Hamisi Kilindo angebaguliwa kama neno mheshimiwa lingetumika na asingepata hadhi hiyo, naye ndugu Grace Maina asingepata hadhi hiyo. Lakini neno ndugu linawaunganisha wote hao bila kujali wana nafasi gani katika jamii. MwAnA kWeTu upo?
Gerezani unitaki tena, tusijuane tena. Wanipa uchungu, oh mama,
Chizi simulizi mjini, oh mama,
Wanipa uchungu, oh mama,
oh mama.
Hata kama tumezoea sana kutumia neno mheshimiwa, tukumbuke wakati tunadai uhuru tulisema mkoloni mbaguzi kwa matumizi ya maneno na mgawanyo wa rasilimali. Mbona sisi wenyewe sasa tunapitia humo humo? Tujitafakari na tubadilike.
Pasipo na penzi nimekuwa kama chizi simulizi mjini, oh mama,
Wanipa uchungu, oh mama,
oh mama, oh mama.
Siku ya leo MwAnA kWeTu anapigia chapuo la kuondoa ubaguzi wa wazi wazi. Sasa tuachane na neno mheshimiwa na tutumie neno ndugu. Kumbuka tu, tujitafakari na tubadilike. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.